Hello, habari. Karibu katika sehemu ya kwanza ya simulizi yetu nzuri ya Mrembo Mchawi. Naitwa Mariam, nimezaliwa mkoa wa Mtwara nchini Tanzania. Naishi na bibi yangu tu. Baba yangu simfahamu, ila mama yangu alifariki wakati wa kujifungua, jambo ambalo ilinifanya bibi yangu ndio niwe naye pindi niko mdogo. Sasa nilikuwa nadhani bibi na babu ndio wazazi wangu, mpaka pale walipoamua kunieleza ukweli kwamba wao sio wazazi wangu, bali ni wazazi wa mama yangu ambaye kwa sasa ni marehemu. Hivyo sikuwahi kumwona mama yangu. Siku ambayo mimi nazaliwa ndo ilikuwa siku ya mwisho ya maisha yake. Nimelelewa na bibi pamoja na babu yangu ambaye kwa sasa hivi na yeye amefariki miaka 3 imepita sasa. Hivyo nimebaki na bibi yangu peke yake ambaye alikuwa ananipenda sana. Alinilea kwa mapenzi makubwa, akishikilia nafasi kubwa kwenye maisha yangu kama mama yangu mzazi. Namshukuru sana kwa mapenzi yake makubwa sana kwangu, kitu kilichonifanya nami niondoe upweke wa kutolelewa na mama yangu. Mara nyingi tulikuwa tunaenda kufagilia makaburi ya babu na mama yangu. Sasa kuna tetesi mbaya sana ambazo zilikuwa zimezagaa kijijini kote kuwa bibi yangu ni mchawi. Watu wengine walidiriki kusema wazi. Jambo lile lilikuwa linanikosesha raha sana na amani ndani ya nafsi yangu. Maana namjua bibi yangu vyema, ni mtu mwenye roho nzuri na utu. Kama angekuwa mchawi, si angekuwa ameshanidhuru hata mimi. Bibi yangu alinisihi tu niwapuuzie hao watu, maana nitaumiza kichwa changu, binadamu ndivyo alivyo, wala siwezi kuwazuia kusema wanayoamua kusema. Nilijaribu kumuelewa bibi yangu, ila bado ilikuwa ngumu kabisa, maana maneno ya watu yaliendelea kunikosesha amani. Siku moja sasa usiku, nililala nikaota ndoto ya ajabu sana. Niliota natembea porini mimi na bibi. Nikawa namuuliza, bibi, tunaelekea wapi? Twende tu, mbona tunashakaribia kufika? Mi nimechoka eti. Mwendo kidogo tu umechoka, hebu acha uvivu. Kweli bibi, nimechoka. Tulifika mahali tukakuta kusanyiko la watu. Halafu wote walikuwa uchi. Ghafla bibi yangu naye alikuwa uchi. Nilianza kuogopa sana. Mama mmoja alikuja akanishika mkono na kunivuta. Nilianza kutetemeka, bibi hata alikuwa hajali. Ndiyo kwanza alikuwa anashangilia na watu wengine. Nikakalishwa kwenye kiti, wakaanza kunizunguka huku wanaimba nyimbo za ajabu ajabu ambazo sikuzielewa. Wakawa wanasema mimi ni mwanachama wao mpya, wananikaribisha sana. Ghafla nilishtuka usingizini na kupiga kelele. Nilikuwa natetemeka balaa. Bibi akaja fasta na kuniuliza, kuna nini mamu, usiku huu unapiga kelele vipi? Mi nilianza kumuogopa bibi hatari, maana ile ndoto ilikuwa inanitisha. Sikuelewa ilikuwa ina maana gani na inamaanisha kitu gani, au habari kwamba bibi yangu ni mchawi ni za kweli. Kwa hiyo na mimi wataka waniunge kwenye chama cha uchawi au? Nikawa najiuliza. Basi ile ndoto kiukweli ilinifanya nikose raha kabisa, kwani ilikuwa ni ndoto ya ajabu sana kwa upande wangu. Na isitoshe kilichoniogopesha zaidi ni kwamba tayari nilishaanza kusikia habari za bibi yangu kuwa ni mchawi. Nilihofu sana. Baada ya bibi kuniuliza lile swali, niliwaza, je, nimwambie ukweli kile ambacho nimeota au vipi? Basi niliduaa kwa muda nisijue ni kipi cha kumjibu bibi yangu kwa wakati ule aliponiuliza, kwa nini unapiga kelele usiku huu? Kwa kuwa kulikuwa na giza sana na isitoshe nyumba yetu ilikuwa ni ya nyasi na iliyokandikwa na udongo, hivyo hata vidirisha vyake vilikuwa vidogo sana. Nilinyanyuka na kuchukua kibiriti kisha nikawasha kibatari ili mle ndani kuwe na mwangaza. Kile kibatari kilipowaka, nikaona bibi ananishangaa sana kwa jinsi nilivyokuwa hadi naogopa. Bibi, mbona unanishangaa hivyo, kwa nini? Hapana mama, mi nakuuliza swali lakini hujanijibu mpaka muda huu. Sijui nini tatizo mpaka ikakufanya usiku huu kupiga kelele kiasi kile. Niliona ni heri nimdanganye tu bibi yangu kuhusu ile ndoto, kwani nikisema nilivyoota kama sio kweli basi bibi yangu anaweza akanifikiria vibaya. Hapana bibi, niliota tu.
Ndoto ya kutisha, nikajikuta napiga kelele tu wakati nipo usingizini. Aha, sawa mama, basi lala, usiwe na wasiwasi, mimi nipo. Hiyo ndoto ni ndoto tu, zima taa ulale. Kiukweli kwa ile ndoto ambayo nilikuwa nimeota, hata usingizi ulikata kabisa, yaani sikuweza hata kuwa na hamu tena ya kulala ule usiku. Hapana bibi, mi usingizi umekata, ngoja nikae macho. Nashukuru bibi yangu alinielewa, ikabidi tu nikeshe macho, maana nilikuwa naogopa usiku kucha na nisijue nini kile nilichokiota na kilikuwa kina maana gani. Niliweza kukaa macho mpaka asubuhi, na wakati huo nilikuwa bado ni mwanafunzi, ila tayari nilikuwa nipo kidato cha 4. Hivyo asubuhi na mapema nilitoka ndani na kwenda nje niweze kujiandaa kwa ajili ya safari ya kuelekea shule. Bibi naye alikuwa ameshainuka na kujiandaa ili na yeye aelekee shamba, kwani ulikuwa ni muda wa kilimo. Tulisalimiana na bibi yangu huku moyoni bado nikiwa na hofu yawezekana ni kweli bibi ni mchawi, ila nafsi nayo ilikuwa inakataa kabisa, kwani bibi alikuwa ni mkarimu sana, tena mwenye upendo wa hali ya juu hasa kwangu. Sasa inakuwaje awe mchawi? Sikutaka sana kuamini. Mamu, haya mimi naelekea shamba, tutaonana baadaye. Sawa bibi, ngoja nami nijiandae naenda shule. Bibi aliniaga na kuondoka zake, na mimi nilivaa nguo zangu za shule na kuelekea shule. Nilikuwa na rafiki yangu mmoja hivi aliyekuwa anaitwa Asha. Yeye alikuwa akiishi mbele kidogo kama unaelekea shule. Hivyo nikitoka nyumbani mimi lazima nimpitie yeye ili tuende shule yote pamoja. Maana tulikuwa tunapendana sana, yani kupita maelezo, yani ni zaidi ya urafiki. Nilipokaribia kwa kina Asha, na yeye alikuwa tayari kajiandaa na ameshatoka nje. Basi akiwa ananisubiri mimi, nilifika na tukaongozana kwenda shule pamoja. Sasa kwa kuwa Asha alikuwa ni rafiki yangu, tulishibana sana, sikusita kumhadisia ile ndoto ambayo niliota jana usiku mpaka ikanifanya nishindwe kulala. Lakini kitu cha ajabu, Asha wala hakustuka, wala hakushangaa, akachukulia kawaida tu, tena alicheka kabisa na kuniambia kuwa ile ni ndoto tu na wewe inakuwaje mpaka unashindwa kulala? Kwa kiasi fulani nilijichukulia na mimi kama mjinga tu, nawezaje kushindwa kulala eti kisa ndoto ya kutisha? Tulifika shule na kufanya taratibu zote za muda ule na muda wa kuingia darasani ukafika, tukaingia. Mwalimu aliingia darasani na kuanza kufundisha, lakini kwa kuwa nilikesha sana usiku wa jana, nilijikuta nakisinzia mle darasani wakati mwalimu akiwa anafundisha. Punde tu nilisikia kitu kikinipiga kichwani, nikastuka fasta na kujifanya kama hakuna kitu kimetokea. Kumbe nilikuwa najidanganya, kwani wanafunzi wote mle darasani macho yalikuwa kwangu wakinitizama. Mwalimu alisogea mpaka kwenye kiti changu na kuanza kunisemesha. We Mariam, una tatizo gani? Mbona unalala darasani wakati mimi ninafundisha? Nilibaki nikimtumbulia macho mwalimu tu nisijue nijibu nini ambacho mwalimu alikuwa anataka kielewe. We Mariam, sina kuuliza mimi. Kipi kinakufanya asubuhi hii ulale darasani tena mimi nikiwa nafundisha? Bado niliendelea kukaa kimya tu, lakini bila kutegemea kuna mwanafunzi mwenzangu ambaye alikuwa akiitwa Musa. Yeye alikuwa ni mtu mkorofi hivi, anaropoka ropoka tu na kumjibu mwalimu. Ticha, huyo hana jibu maana wanawangaga tu usiku kucha huyo na bibi yake. Kwa hiyo muda huu lazima alale huyo. Ha? Mwalimu aligeuka kwa ghadhabu sana na kumwangalia Musa. Basi mwalimu aliniacha mimi pale nilipokaa na kumfuata Musa kule kule. Hivi wewe Musa, wewe ndio uliulizwa swali au nimemuuliza Mariam? Hapana mwalimu, mimi hujaniuliza, ila nimemsaidia kujibu. Wewe si unaona mwenyewe pale alikaa kimya hana jibu. Haya, niambie nini maana ya uchawi? Mi sijui mwalimu. Pumbavu wewe. Sasa kwa nini unaropoka tu vitu ambavyo havipo? Mwalimu alimwacha Musa kisha akaniamuru mimi niinuke ili twende ofisini. Nilinyanyuka kisha tukaenda ofisini na mwalimu sikuweza kujua kwa nini ananipeleka ofisini. Tulipofika kwa mwalimu kule ofisini alinishangaa sana kwa nini nimekuwa vile kufikia hatua mpaka ya kulala darasani wakati ni mwanafunzi ambaye ninategemewa kuja kufanya makubwa sana kwenye mtihani wa mwisho wa kidato cha 4. Lakini nilimwahidi mwalimu kwamba kile kitendo kamwe hakitajirudia kutokea tena, Na mwalimu alifurahi sana kusikia hivyo. Muda wa kutoka shule ulipowadia, kama kawaida, nikiwa naenda au natoka shule basi lazima niwe na rafiki yangu Asha. Basi nilipofika nyumbani, nilimkuta bibi tayari amesharudi kutoka shamba na alikuwa akichambua mboga kwa ajili ya kupika ili tuweze kula. Nilimsalimia na kuingia ndani kubadili nguo, kisha nikatoka nje na kutaka kumsaidia bibi kuchambua mboga, ila bibi akaniambia kuwa maji hakuna, hivyo niende kisimani nikachote maji. Mto haukuwa mbali sana na nyumbani kwetu. Nilichukua ndoo na kwenda mtoni. Nikafika nikachota maji, lakini nilipogeuka ghafla nikaona kama mtu amekatiza kwa haraka sana mbele yangu na nisijue ni nani. Niliingiwa na hofu kubwa sana kuwa ni kitu gani kile kilichopita mbele yangu. Nikanyanyua ndoo yangu na kujitwisha kichwani huku nikiwa mwenye hofu kubwa sana. Nilipiga hatua taratibu tena kwa umakini mkubwa sana, lakini nikihisi kama kuna mtu anakuja nyuma yangu kwa mwendo wa kuninyatia. Mapigo yangu ya moyo yalianza kwenda kasi sana, huku mikono iliyokuwa imekamata ndoo ikaanza kutetemeka kwa hofu na jasho jembamba likaanza kunitoka. Nikaanza kugeuka taratibu ili nijue nani ambaye yuko nyuma yangu, lakini nilipogeuka kabisa sikuweza kuona kitu chochote kile nyuma. Niliona sasa njia sahihi ni mimi kutembea kwa mwendo wa haraka ili kama kuna kitu basi kisiweze kunikamata. Kadri nilivyokuwa naenda, cha ajabu nilisikia vicheko na vilio kwa pamoja, vikiwa vinatoka kila pande. Hapo hofu ilizidi mara mbili. Nilihisi hii ndoto au kweli, kwani hata siku moja katika ile njia hakukuwahi kuwa na mambo kama yale ambayo niliyasikia. Basi kwa kuwa hofu ilinizidi sana, mwili wote ukaisha nguvu, nikajikuta hata ndoo niliyobeba kichwani naidondosha chini na kutimua mbio kuelekea kijijini huku nikiwa na hema sana. Nilikimbia mpaka nyumbani na kumkuta bibi akiwa anawasha moto. We mamu, kuna nini? Mbona umeloa hivyo na ndoo sikuoni nayo na una hema kiasi hicho vipi? Kutokana na kukimbia pamoja na ile hofu, nilishindwa kwa wakati ule kumjibu bibi, kwani hata maneno niliyokuwa naongea yalikuwa hayasikiki vizuri. Nilitulia kama dakika 5 hivi, ndipo nikaanza kumuelezea bibi vile nilivyovisikia kule mtoni. Bibi alishangaa kwa muda kwa kile nilichomwambia, kisha nilimsikia akisema mwenyewe, hawa watu bado wana kisasi na mimi tu, basi tutaelewana tu. Alimaliza bibi, kisha akafunga kibwebwe na kuelekea kule ambako mimi nimetoka. Sikuweza muelewa kile ambacho bibi alikuwa amemaanisha. Bibi kaongea maneno yale. Kisasi hicho ni kipi na hao watu ni kina nani ambao bibi aliwamaanisha? Kwa kuwa subira ya vuta heri, niliona wacha nimsubiri huko alipoenda, kisha akirudi niweze muuliza kipi alimaanisha kwa yale maneno yake. Basi baada ya muda nilimwona bibi akiwa anarudi na ndoo yake ya maji ikiwa kichwani. Alifika na kuitua, kisha mimi nilinyanyuka ili nianze kupika. Nilipoona bibi ametulia, ukawa muda muwafaka sasa wa mimi kumuuliza bibi kile ambacho nilikuwa nacho. Bibi, samahani, naomba nikuulize maswali kidogo kama hautojali. Mariam mjukuu wangu, maswali gani hayo unataka kuniuliza tena? Usijali bibi, ni ya kawaida tu. Sawa, uliza, usijali. Hivi bibi, ulimaanisha nini uliposema kuwa hawa watu bado wana kisasi? Je, ni watu gani hao na ni kisasi gani hicho bibi yangu? Kitu cha ajabu ambacho hata sikuelewa ni kuwa bibi alishangaa hayo maneno kuwa yeye hajaongea kitu hicho. Kivipi sasa? He? Bibi alishangaa sana, alisema yeye hajaongea. Akasisitiza kabisa kwamba mimi inawezekana bado nina wenge la kule kisimani nilipotoka. Amekataa kabisa. Lakini bibi, umeongea hapa kisha ukaondoka na ukatoka ukaondoka. Sasa unasemaje kwamba hukuongea hayo maneno? Mariam, pika ugali tule, maana vitu unavyoniambia mimi nakuwa hata sivielewi hata kidogo kwa upande wangu. Bibi jamani, haya labda nitakuwa sijasikia vizuri. Bibi aligoma kabisa na akasisitiza kwa yeye hajaongea maneno hayo na kwamba ni ile hofu yangu tu niliyotoka nayo mtoni. Tena akaniambia kabisa kuwa hata kule mtoni alipoenda hakukuta kitu chochote, na tena aliikuta ndoo ikiwa imewekwa kando ya kisima ikiwa na maji yake. Lile swala lilizidi kunichanganya, kwani nilihisi labda nina mawazo sana au naota, lakini haikuwa hivyo. Basi Nilipotezea na kupika chakula tukala pamoja na bibi yangu, huku tukipiga stori za hapa na pale. Na bibi yangu kwani alikuwa ananipenda sana na mimi nilikuwa nampenda pia. Basi usiku nilipolala akanijia tena ndoto ile ikanijia. Ndoto hiyo ilisema tulikuwa tupo kwenye safari moja hivi, lakini porini, na sijajua ni pori gani, lakini kulikuwa kunatisha sana. Ila bibi yeye hakuwa akiogopa wala nini, ila mimi sasa nilikuwa nakitetemeka njia nzima. Niliamua kumuuliza bibi, "Bibi, kwani huku tunaenda wapi? Mbona kama ni sehemu ya hatari sana?" Mariamu mjukuu wangu, tunapoenda hata mimi sipajui, ila tutalindwa tu na hii safari yetu na tutafika salama bila matatizo. Lakini kadri tulivyokuwa tunaenda, ule msitu ulizidi kuwa mkubwa sana, kiasi kwamba kulikuwa na giza wakati ni mchana. Nilimsihi bibi na kumwambia kuwa turudi nyuma, kwani ile safari tunaweza tukaishia pabaya. Jibu alilonipa bibi ni kwamba, Mariam, hii safari tuliyoianza kamwe hakuna binadamu yeyote anaweza kugeuka na kurudi nyuma. Hivyo hata sisi ni binadamu, kwa hiyo haiwezekani sisi kurudi nyuma. Nilimshangaa bibi kwa maelezo yake, nisijue nini ambacho anakimaanisha. Basi wakati safari inaendelea, ghafla walitokea watu wakiwa wamejifunga nguo nyeusi tu, na wale watu walikuwa na sura za kutisha, na katika maisha yangu sikuwahi kuziona sura zile. Walikuwa wakifoka kama wanyama. Kisha wakamwambia bibi, "Wewe si jeuri sasa, si jeuri wewe. Sasa sikia, leo hii ndo mwisho, tunammaliza mjukuu wako na kusherehekea kama kawaida yetu." Baada ya bibi kuambiwa hayo maneno, wala hakustuka wala hakushangaa, na kitu cha ajabu alinigeukia mimi na kuanza kucheka kicheko cha ajabu ambacho sikuwahi kumsikia akicheka maisha yake yote, na kicheko hicho kiliashiria kuwa yuko pamoja na wale watu. Nililia sana na kujiuliza kwa nini bibi ananifanyia hivi wakati alikuwa akinipenda na kunijali sana kwa kila hali, ila leo hii anataka kunifanyia unyama. Niliwaza na nisijue wapi pa kupata msaada. Wakanigeukia mimi kabla hawajanifikia, nikajikuta nimeamka kwenye ile ndoto ya kutisha sana. Basi nilipofungua macho yangu nilikuta bibi akiwa ameniinamia usoni mwangu. Kutokana na uoga wa ile ndoto nilikurupuka na kumgonga bibi kichwani, maana niliogopa sana kwa ile ndoto, na jinsi nilivyoamka na kumkuta bibi ameniinamia iliniongezea hofu zaidi. Basi bibi akasema, "We Mariam, kwani siku hizi umekuwaje? Mbona sikuelewi?" Bibi, sasa unielewi nini? Hivi wewe unavyoona upo sawa hapo? Ndiyo bibi. Hapana mjukuu wangu, yaani muda mrefu na kusikia ukiwa usingizini, mara uwe kama unaongea na mtu, mara unalia, na nilipokuja kukuangalia nikakuta mpaka machozi yanakutoka. Basi yale maelezo yalinishangaza sana. Niliwaza sasa ni muda sahihi huu wa kumwambia bibi zile ndoto, maana zinanitisha sana na mpaka sielewi. Basi naomba tuishie hapa kwa leo. Karibu katika sehemu nyingine inayofuatia ya simulizi yetu nzuri ya Mrembo Mchawi, na pale tulipoishia ndipo tutakapoendelea. Asante kwa kuwa nasi mpaka mwisho. Kwa heri.